Guys, Triza mamake Muraya wameweza kuvurugana na Carol Kim because yeye amesema haezi wekwa kwa kina ndoa ili apikie mwanaume machapo, na ukumbuke Karangu wako China. So nataka kuwachezea this particular video. Listen.
Ndĩ rugarĩ na ndĩ hang'arĩ. Mi mtu anioe tutafute pesa, si mambo ya kushinda hapo nikipika. Si machefu wako wa kupika. Njethe mbeca na nduge hau. I can't.
Hakuna kitu wanga inanifurahisha kaa Triza akijaribu kusema "I can't." Unajuanga hii "I can't" ilitokeleanga wapi? So kuna time Karangu aliambiwa aongee kizungu pale kwa internet. Akasema, "Oh, I can't." Hiyo ndio tu jina ya kizungu yenye anajuanga, "I can't." So Triza akitaka kudunga dunga Karangu lazima atumie hii statement, lazima atokelezee aseme "I can't." Eh? So walikaa kwa kina ndoa for 13 years. For 13 years aliishi kupikia huyo mwanaume, but huyu mwanaume hakuwahi appreciate. Na hapo ndipo Triza aliweza kulearn, sio kila wakati unapikia mwanaume ati it ends up well, because sometimes they don't appreciate. So Triza amerun through the hard way na anaambia Carol Kim, we endelea kupikia huyu mwanaume machapo, ukijipostianga pale kwa internet, sijui unapika viazi karai, sijui viazi tumbukiza, sijui kakuota na gedhufu, na metora, hiyo yote the guy will not appreciate. Na kuna siku hata yeye atadampiwa ukaha Karangu na hii. That is the thing. Karangu kuna siku itafika na yeye atafanya nini? Atadampiwa. Let us listen to this story. Very interesting. Ilikuwa pale TikTok live, huh? And I enjoyed the story.
Hebu furahia.
I got it.
I can't. Eh, niĩ ndigwethambia. Ngai, ta rĩu na nĩguo nogete ta hiti na ndirĩ ndĩrarĩkia cukuru njoke thiĩ nyingĩre riko nduge chapo. I can't.
This is very, very interesting.
Up semeji. We, semeji ako job. Amjui huyo anakona job.
And by the way, niwakumbushe Triza asha move on. Ako na a new boyfriend anajulikana kaa Karis PP. Karis aliweza kulose wife yake. Is it last year but one? So ako single and searching. So wameweza kushikana wakaanza kudate. Kuna watu wanadhania ni Photoshop, wengine wanasema sijui wako janta, wengine wanasema ni AI, sijui nini. It doesn't matter. As long as inapatia Triza mamake Muraya peace of mind, it doesn't matter. Wacha girl child afurahie kiasi, ya baby girl asikie kama she deserved it because hey, si mmemtesa kwa hii mtandao jamani, left, right and center. Akijaribu kwenda kusema hili, munasimama mnasema agadoi, mambo kuharibika, sijui nini. Umetesa a girl toto for a long time. Wacha saa hii arelax, wacha aweze kuenjoy life, wacha afurahie kidogo. Wadau, I don't know why majority of you are so bitter about it. So kuna video mahali ambapo Triza ameweza kuulizwa about kama wameoana na Karis. Sikiza.
Mbona atangũraga guoya. Alafu mkiona nimejikuja huku huku ndani niko huku juu na nikubaridi. Anga nĩ ũndũ wa swimming pool ĩno ĩ haha igũrũ. Ni kubaridi na ndiikũrũka kũrĩa thĩ kũgĩra burana niĩ.
Nataka msikize.
Huko nitateremka nikitoka. Naacha wamalize kuiosha niende. Ha ati mwĩhikanirie ha njipera. Eh, twahikanirie tene na ũhoro ũgĩthira. Mwetereire ũhiki ũrĩkũ?
So huyo ni Triza na wajibu because watu walikuwa wanauliza muliona na Karis ama, na yeye akajibu na kiburi. You know, hii internet usijibu mtu mosmos, wajibu na kiburi. You know, wasikie yes sir, that is Triza. Sasa aliingia hapa akawaambia, mlikuwa mnadhani hatutawahi ona. Sasa mimi nimeoana. Mutadu what? Imagine sasa yeye anawauliza mutadu what? That was the most craziest statement nishaisikiza kutoka kwake because sikiza hii.
Nimekuja kusikia mushene. Oh, gũkũ gũtirĩ mushene. Huku hakunaga mushene. Huku ni furaha tu. Huku mushene hakuna.
So unajua
Uliolewa ukweli kitambo, hamjui?
Mnaenda vacation lini?
Kuna dem anaitwa Strong Woman ameambia Triza, "Triza, tulisema hakuna kuongea sana."
Soon. Salimia Karis. Amsalimia.
And mamake Muraya haku give zile zinaitangwa cheers.
Karis ni wageithio.
Amemwambia, "We enda huko kwenye unasema hakutaongewa, but hii ni maisha yangu, nitaongea venye nitataka."
Arabu rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndiũĩ, siku hizi nasikia tu kucheka kucheka kucheka.
Uka Very useless.
Shida ni nini?
Nimekuwa nikicheki hizi video za Triza mamake Muraya for quite a long time.
Hata tunaona uko na ball. Yes, niko nayo.
And nimeweza kunotice kuna watu wanakuanga pale kwa comment section ya kumgaslight. Wanagojenga tu aongee vibaya ama arudishe vibaya. Arudishe tu kidogo vibaya. Waingie kwa blogs. Alianza kusema hivi, alianza kufanya hivi. Hivyo ndivyo wanakuanga wamegoja. Wanangojea tu that particular kapart. Kidogo tu. Kakuripua kidogo tu. Wanaenda kwa blogs, wanaanza kusema, "Oh, alifanya sijui aka." I know. Mi najuanga ile gaslighting inakuanga kwa social media. Mtu anaweza tokelezea hapa kumbe anataka kukugaslight. Aone venye atapata boga points huko kwa mtandao. But it is what it is. Lazima tu understand sisi zote we are different people. Na venye unataka mtu akue hawezi kuwa, kila mtu anakuanga tofauti. So kuna wenye huanga wana expect Triza mamake Muraya aweze kureact kama Muthoni wa Kirumba, atokelezee in a certain way, wanataka atokelezee kama Wanjiru wa Waya, sijui aende afanye hivi, but it is not possible because kila mtu anakuanga na personality yake na kila mtu hukuanga tofauti. That is the thing that you should understand. So wale wanakuja kujudge this particular baby girl Ashley, hata nyinyi ondokeni. Mmekuwa internet for years. This a baby girl aliingia internet last year February. Last year February. Saa hii she is heading to half a million followers on Facebook. Na nyinyi mnaona hiyo kaa ni kazi easy. Na hii ameingia ni tunaitanga baptism by fire. Unaingia hujui kufanya kitu, lakini watu wanakupasha, watu wanakuingililia, watu wanakutroll, watu wanafanya vitu zozote crazy. But sahi amemanage that per day hakosangi between 50 to 100,000 likes. Akipost picha, in fact sahi kama kuna watu wawili so much influential on Facebook ni Demu wa Facebook na Triza mamake Muraya. Demu wa Facebook picha yake moja inaweza gonga like 100K likes. Zingine hata 252,000 likes. Ukiingia hapa kwa Triza moja inagonga 36,000 likes, 54,000 likes. So huyu kwa internet is likable na ameweza kumanage. So wacha kumtroll hivyo mnamuingia. Nimeona kuna mtu hapa amesema ati hata Uncle Kim alikuwa hadi wakavaa manguo zinafanana, yetu ni macho tu, hawa hawajaoana, ni Karangu anaumizwa. Karis na Triza ni mabrand ambassador. So what? You know who cares? Huh? Who cares? As long as ni content, as long as it is making us happy, as long as Team Triza kwa internet wako so happy, hiyo ingine yako, hiyo ingine ni pang'ang'a mko nayo, mnafaa muishie. Wadau, it's been quite a long journey of this particular couple trying to prove to people on social media, watu hata hawajui, wanajaribu kuprove a point. Imagine how crazy this is it. So kuna dem anaitwa Purity Kaithi anasema napenda kuona akiwa na furaha, that is good. Tawikenele tu mwana witũ. That's very fine because wakati alikuwa kwa kina ng'ombe alikuwa analia kila siku, si mlikuwa mnamchekelea, and right now you want kuendelea kumchekelea. It's not going to happen. Things change. Things huanga zina change, vitu vichenjanga. I want you to know that vitu vichenjanga. So wadau, endeleeni kumtroll, endeleeni kumsupport, bora yake mnampatia hizo likes, it doesn't matter. Kitu ingine which is very important, yeye amesema hataenda kupika machapo, na nimeona place Ingine Shiro wa Oakland ameongea. Sijui amesema nini.
Pale andũ matarenda gwĩtĩkania na ithuĩ tondũ Gĩkũyũ nĩ gĩa kĩũnũhu, gũtirĩ wendaga gwĩtĩkia mũndũ wa rũthiomi ũyũ rwitũ. Tene tũraria ma tũtekũrĩhwo, tondũ unless njakie kamera njoke njĩre andũ tũikanĩrie gift na irio na andũ nĩguo tũgwĩtĩkia, tondũ nĩ kũiya tũraiya kana tũgĩthũkũma hena kaũndũ tũreka tunyane. Nĩkĩo ndeto ta icio ciĩkagio igana kwa igana tondũ ina kaũndũ irekwo ka hapa na pale, andũ makĩfĩkaga relationships iyo na makaingĩria.
Ni mbaya. See you in the next video.